Kama haitoshi, Wazanzibari ndiyo kiboko ya Waarabu. Mwaka 1964 Wazanzibari walikomesha utawala wa Mwarabu hapa. Utawala wa Sultan Said wa Oman Mwarabu ulikoma hapa mwaka 64. Kazi ilifanywa na Mzanzibari. Na tarehe 25 Jumapili hii Mzanzibari tena anakwenda kukomesha ubabe wa Mwarabu kutoka Moroko ku uwanja wa Amani. Ndio maana sisi tumefurahi sana kuja hapa kwa sababu tunajua kazi ya Wazanzibari kwa hawa watu wa Kiarabu. Mheshimiwa Pendeza, tunawakabidhi hii kazi.
Tumepokea.
Kama mlivyofanya ubaya ubwela mwaka 64, mkafanya mapinduzi matukufu, mkamng'oa Mwarabu na utawala wake, mkakaa wenyewe na kuiongoza Zanzibar. Tunawakabidhi hii tena, mwende mkamng'oe Mwarabu kutoka Morocco. 93 Rais Ali Hassan Mwinyi hayati akiwa rais wa nchi, tukakosa ubingwa mbele yake. Bado tuna deni naye, na deni hilo tunakwenda kulifuta Jumapili tarehe 25 mbele ya mtoto wake rais wa sasa Hussein Mwinyi.
Tuwasikii kwa nguvu sana, lazima tuoneshe tuko Zanzibar, tuko nyumbani. Ubaya! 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 Simba! Simba! Moja kubwa ambalo tunatakiwa sote tuhakikishe kombe linabaki Zanzibar. Na kitu ambacho tunasema kombe linabaki Zanzibar, mimi na mzee Dalali, ile habari ya punda ulipoisema hii, maana yake sasa imekuwa inanigeukia mimi. Lakini ni mambo mazuri, hajasema kwa ubaya, lazima mfahamu hivyo.